Umeona maandamano ya watu walivyokuwa wengi na viongozi wakubwa wote walikuwepo.
Leo kitaeleweka.
Chanjo ni maisha.
Tuna masaa 3 tukiwa barabarani. Na mimi binafsi miguu imeanza kukatika. Lakini leo kitaeleweka. Tulidhani kwamba kuna nia njema ya kuikwamua nchi yetu kwenye hili giza nene la utawala wa hovyo unaotokana na katiba na sheria za nchi hii. Wametuzungumzisha we, halafu wakaja kutukatalia, tuletea miswada hii ya kijinga hii. Sasa kama haiwezekani katiba kupatikana kwa mashauriano, itapatikana barabarani. Tumeanza. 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 Na kama unavyoona hali sio mbaya sana. Kwa hiyo leo ni mwanzo. Tunaendelea.
Maana yake wananchi wa taifa hili wanataka mabadiliko bila fujo. Na mara zote serikali kutokuzingatia masuala ya msingi ya haki. Kwa mfano kama leo kusema andamaneni na tukutoa ulinzi. Umeona maandamano ya watu walivyokuwa wengi na viongozi wakubwa wote walikuwepo. Hakuna mtu kapoteza simu. Hakuna mtu kapigwa jiwe. Hakuna mtu kaibiwa shilingi 10,000. Maana yake nini? Maana yake wanaoweza wakaingiza taifa hili kwenye machafuko sio wananchi, ila ni viongozi walioko madarakani wanaposhindwa kuitii sheria. Hilo nimeliobserve na nilisema nitalisema, na kwa kweli niwapongeze polisi. Niwapongeze polisi, na nimegundua kitu kimoja, kumbe wanaweza wakawa waungwana sana. Nakwambia nimeona polisi wakiexchange maji ya kunywa na wananchi wa kawaida. That's very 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 good. Lakini kingine, mwitiko ni mkubwa sana. Ni mwitiko ni mkubwa sana. Mimi mwenyewe sikutarajia kwamba Dar es Salaam inaweza ikawa na impact hii leo. Sikutarajia. To be honest, sikutarajia. Kwa sababu nafahamu nature ya watu wa Dar es Salaam. Lakini umeona watu wametoka, maana yake watu wamesema kwa sauti. Na umeona kuna mabango ambayo yametengenezwa na chama, mabango yale ambayo ni special, na kuna mabango ya wananchi mmoja mmoja ambao unaweza kuona hata miandiko. Karibu wote inakuonyesha kwamba wanajua nini kinaendelea nchini kuhusu sheria za nchi, katiba wanaotaka na tume huru ya uchaguzi. Kwa mimi niseme tu kwamba maandamano kama haya yataendelea, na hili jambo lina credit pia sana kwa Rais Samia, kwa sababu marais wote wa awamu zote, hata wakati wa Jakaya, sidhani kama kuna wakati polisi waliongoza maandamano kwa njia hii. Sasa anaweza mkafikiri ni credit kwa Chadema, lakini pia ni credit kwake kwamba unapoongoza nchi katika misingi ya haki, watu wana kilio, unaruhusu walalamike, pia kwake inakuwa inaongeza thamani ya watu kuishi. Kwa hiyo niseme kwamba sio tu kwamba Chadema imefanikiwa kupeleka kilio chao Umoja wa Mataifa, lakini vile vile yeye mwenyewe amepata credit kwamba kumbe unaweza ukaruhusu maandamano, watu wakalia kwa sauti, wakaandamana na asiwepo hata mtu mmoja wa kuumizwa. Asante sana.